Mtoto wake wa kike wa pekee anaitwa Latifa, lakini umezoea kumuita Tiffah. Hebu izungumzie nyota R na T.
Nasikia bwana, atakuwa ni mtu ambaye ana huruma sana, atakuwa ni mtu ambaye huyu ana sacrifice, unasikia bwana, ya kwake yeye kwa sababu ya watu wengi. Nani?
Hamisa.
Hamisa, Tanasha wote katika scope moja. Wema ukichukua Wema, okay, Wema W ile nyota ya ndoo. Ndoo ni hewa. Sasa hewa na udongo inakuwa namna gani? Upepo ukivuma inakuwa si panatokea vumbi bana.
Global Exclusive.
Kwa hiyo tutegemee bwana, mtoto wake Diamond wa mwisho amempa jina lake Nasib. Kwa hiyo tutegemee mtoto kwamba naye atakuja kuwa mwanamuziki, maana huyu mtoto kwanza yuko very popular anaitwa Nasib. Na kuna vi attitude fulani hivi vya Nasib bwana. Tutegemee labda mtoto naye atakuja kuwa mwanamuziki.
Jeans imehamia kwake. Zile jeans, maki yule anayekuja ni yule ni Nassib Junior, sio?
Nasib Junior.
Huyu sasa huyu ni senior. Maki ukimpa mtoto jina lako, sasa yeye atakiwa ajiite Nasib Senior na yule atakuwa ni Nassib Junior. Ukimpa mtoto jina lako wewe unakuwa senior, yeye anakuwa junior. Kwa hiyo yule ndo atachukua. Kwa mfano kama mimi, sasa baba yangu alikuwa Sheikh Yahya, au sio bana? Aliacha mambo yake, nimechukua mimi.
Ndio.
Sisi tumezaliwa 18 katika familia, lakini the only person ambaye amechukua ni mimi. Na mimi alinipa jina la baba yake kwa sababu na mimi nilikuwa first born. Kwa hiyo akampa jina la baba yake na nilivyoambiwa, alivyonishika, alivyozaliwa mimi akashika kichwa akasema kwamba huyu ndo atafanya kazi yangu. Na mimi kwa wengine wamejaribu, wadogo zangu wamejaribu sana lakini wameshindwa. Kwa hiyo sasa ile inakuwa na maana katika familia lazima atoke mtu mmoja ambaye anafanya kazi ya mzee. Normally inakuwa hivyo.
Mzungumzie NILLAN, mtoto wake na Zari, nyota N.
N nayo katika kundi hilo la nyota ya ng'ombe. Ng'ombe ni watu very prosperous. Maana katika kinyota watu ambao wanapata mafanikio sana watu wa nyota ya ng'ombe ambao ni B na N na Z. Alafu watu wa nyota ya Simba E na Q, alafu watu wa nyota ya mizani G na S, alafu kuna watu wa nyota ya mbuzi K na W, alafu kuna watu wa nyota ya samaki L na X. Hao ni watu ambao wanakuwa wanapata mafanikio sana ya kinyota, hasa wakifuata zile trend zao za kinyota zinavyotakiwa ziende.
Nimesikia umesema D, maana yake DYLAN, mtoto wake yeye na Hamisa Mobetto.
DYLAN.
Dylan.
DYLAN ni watu very cool. Wanapata mafanikio lakini wanakuwa mafanikio yao madogo madogo sana. Kwa hiyo huyu DYLAN nyota ya K, ambayo K ni nyota asili yake ni maji. Unasikia bwana, ni watu very cool, ni watu ambao watulivu lakini wanainuka, sio kwamba hawainuki, wanainuka, lakini kuinuka kwao kunategemea sana kushirikiana na familia. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kuinuka mwenyewe kivyake. Kama vile Diamond okay anainuka mwenyewe kivyake, lakini kuna watu wengine bila ushirikiano na familia hawezi.
Mpaka wanyanyulie watu.
Mpaka wenye sio wenye ashirikiane na wale watu. Inaweza kuwa idea ya kwake, lakini anashirikiana na watu wa familia, ndugu zake, wajomba zake, nani nani nani, anawashirikisha katika yale anayoyafanya, then anatoka.
Mtoto wake wa kike wa pekee anaitwa Latifa, lakini umezoea kumuita TIFFAH. Hebu izungumzie nyota R na T, alafu tuje tufunge na L.
Tunamalizia L, maana yule ni Latifa.
Ni Latifa, Latifa.
Latifa, Latifa, Latifa L.
Latifa.
Na mimi nimekuambia katika watu wa L ndio watu ambao wanapata mafanikio. Nimewataja hapo. Nimewataja wa B na N na Z, nikawataja na wengine E na Q, nikawataja G na S, nikasema L na X. L maana yake nyota yake samaki. Kwa samaki nyota 12 katika mlolongo wa nyota 12. Kwa hiyo ni mtoto ambaye mpole kwanza atakuwa, nasikia bwana, atakuwa ni mtu ambaye ana huruma sana, atakuwa ni mtu ambaye huyu ana sacrifice, unasikia bwana, ya kwake yeye kwa sababu ya watu wengine wanufaike. That's how they are.
Tunakiona iko kwa TIFFAH.
Ni mtu ambaye ni sacrificial, anakubali yeye akose mwingine apate. Ndio, that is how their life is. Ni watu aina hiyo. Kwa maana kama akiwa na shilingi 100,000, wewe umekuja umeomba 100,000, anajua una shida, atachukua 100,000 akupe. Yeye atakaa na njaa, lakini wewe uwe vizuri. Kwa hiyo ndio watu katika hali hiyo.
Shehe, tufungie na hii hapa. Hawa wote ni mama zake, mama wa watoto waliozaa na Diamond. Tuna Tanasha, tuna Zari, tuna Hamisa. Kwenye hizi herufi, unadhani mwanamke gani ambaye herufi yake inaendana na Diamond?
Zari.
Zari.
Zari ndio hasa. Na mimi niliona, unajua niliona hii kuna wakati unajua Diamond pamoja na alivyokuwa na kina Wema Sepetu, alikuwa na nani nani, lakini there was a time kwamba alivyokuwa na Zari nikaona kama ana, kwa hiyo alivyokuwa na Zari aliinuka akaenda juu sana. Nasikia bana, pamoja kwamba ameshana akaja na Natasha, Natasha naye yupo, Tanasha ule ni T, T maana yake very jealous, watu wa nyota nge ni watu very jealous, watu very possessive.
Tanasha. Yes.
Nasikia bana, alafu unajua na hayo hatuyajui, lakini ndani humo lazima itakuwa hivyo, kwa sababu wale watu wa nyota hiyo ya nge kwanza very possessive. Possessive maana yake ni mtu anataka kumdhibiti mtu. Alafu very jealous, wana wivu sana.
Diamond ni mtu wa watu, sasa ukitaka kumletea wivu wala mtagombana tu. Kwa sababu yeye ni mtu ambaye, kwa hiyo ile possessive, kutaka kumdhibiti mtu, kutaka kufanya nini, kwa nafikiri ndio inawezekana walikosania katika huko. Lakini mtu ambaye kama angekuwa au kama mimi ndio ningekuwa Diamond, kama nifanye selection katika watu wangu wote, ningekuwa kwa Zari.
Kwa nini sio Hamisa?
Nani?
Hamisa.
Hamisa, Tanasha wote katika scope moja. Unasikia?
Lakini tumeona Tanasha na Hamisa wanaiva. Wao bond zao zikoje? Wanaweza kukaa sehemu moja.
Si kwa sababu nyota yao moja. H na T wote nge wale.
Ndio maana wanaiva sana.
Wanaiva, wanaelewana. Lakini Zari yeye yuko tofauti. Ya Zari ni ng'ombe ambaye Zari na Diamond wanaenda. Wema ukichukua Wema, okay, Wema W ile nyota ya ndoo. Ndoo ni hewa. Sasa hewa na udongo inakuwa namna gani? Upepo ukivuma inakuwa si panatokea vumbi basi. Sasa yeye akivuma ibaki Wema akishavuma yule basi pale ndio udongo wote kwanza unapeperushwa. Kuna kutokea ile soil erosion.
Unajua mimi binafsi nilikuwa sina imani kubwa na haya mambo, nilikuwa naona ni propaganda yapo tu hivyo. Lakini kadri ninavyozidi kupewa elimu, nikiangalia picha, nikiconnect dots, naona mambo haya hapa yanajileta. Bana, tulikuwa na Sheikh ambaye ameweza, Maalim Hassan, ambaye ameweza kufafanua vizuri zaidi haya masuala ya nyota.
Maalim Hassan Yahya Hussein.
Una chochote cha ziada cha kuambia au kuwashauri familia ya nani wanaitwa sasa hivi?
Familia Nyange.
Nyange, familia ya Nyange.
Lakini Diamond mwenyewe he should take lead role, kwa maana kwamba yeye ndo atakiwa alimalize hili jambo.
Kwa kufanyaje sasa?
Kwa kuthibitisha, nasikia bwana, au kwa kutafuta uhakika wa yeye yuko upande gani, aidha huku au huku.
Tumefafanuliwa vizuri sana. Jina langu ni Romy Jos ambaye nilikuwa nakuletea hii update kutoka kwa Sheikh ambaye ametueleza vizuri. Mwenyewe nimepata elimu, nimejifunza, na nikitoka hapa lazima nimuingize chemba kidogo ili tuweze kuongea kuhusiana na jina langu mimi mwenyewe. Mambo haya bwana yapo, kama ulikuwa uamini yapo na yanafanya kazi. Man behind the camera perfect himself. Jina langu ni Romy Jos. Subscribe kwenye YouTube channel yetu na kuweka notification ring ili wa kwanza kupata updates zetu kuanzia sasa na siku nyingine. Stay with us, be with us, tunakupenda pia.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, said up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.